Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Tanzania imeandika historia mpya ya matumizi ya rasilimali zake kufuatia kusainiwa kwa utekelezaji wa mradi wa uchimbaji wa chuma wenye thamani ya dola milioni 77. Akizungumza Agasti 2 mwaka huu 2024 mkoani Njombe mara baada ya kushuhudia utiaji saini wa mkataba wa uchimbaji madini ya chuma Maganga Matitu kati ya Shirika la Maendeleo la Taifa NDC na kampuni ya Fujian Industrial Tanzania Company Limited, Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Daktari Doto Biteko amesema mafanikio hayo yametokana na jitihada za serikali kuchochea matumizi sahihi ya rasilimali kwa manufaa ya Watanzania.
Hatutakubali kwamba management ya mgodi au kiwanda kitakachotokea iwe ya kutoka nje yote. Mkataba tuliouona leo tumekubaliana baadhi ya nafasi zitashikwa na Watanzania na nyingine zitashikwa na wageni. Na hata zile zitakazoshikwa na wageni ni lazima zipite kwenye bodi, zipate kibali cha bodi. Ule utaratibu wa kwamba mtu anatoka tokako anakuja hapa anakuja kuwa CEO, utadhani nyinyi hamkuzaa watoto wanaoweza kuwa CEO. Utaratibu huo Dr. Samia Suluhu Hassan hautaki, anataka Watanzania wenyewe washiriki kwenye kusimamia rasilimali hizi. Ndugu zangu, haya hayawezi kutokea kama hakuna mazingira mazuri ya kisiasa, amani na utulivu kwenye nchi kwa ajili ya kuvutia uwekezaji. Watu wa Ludewa na watu wa Njombe, ninachotaka kusimama hapa na kuambia, moja ni kuwatoa mashaka. Kwanza mjue dhamira njema ya rais wetu ya kufanya miradi ya chuma na makaa ya mawe ya Liganga na Mchuchuma yatachimbwa, lakini lazima yachimbwe tukiwa tumepata mikataba iliyo bora kwa ajili ya kuwanufaisha ninyi. Hatutakubali wakati wowote kuona kwamba anakuja mgeni hapa anachimba rasilimali anaondoka, halafu anatuacha tunashangaa, tukigeukana kuulizana tunasema kwani ilikuwaje? Hata mimi sijui. Ndio maana mtaona mradi huu ni ubia. Tumeelezwa hapa asilimia 16 pamoja na asilimia 20. Jumla asilimia 36 itakuwa mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wageni hawa wawekezaji wetu watamiliki asilimia 64. Mheshimiwa Rais anatamani nchi yetu ibaki kuwa salama, iwe na utulivu, na wawekezaji waje wakiwa wanajua tuna nia njema ya kuweza kukaribisha wawekezaji. Nataka niwaombe wawekezaji mliopata nafasi ya kuja kuwekeza kwenye nchi yetu. Kwanza, muwe na hakika hakuna hasara mtakayoipata kuwekeza Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu nchi yetu inayo mazingira mazuri ya kibiashara, na mahali ambako tunadhani hali sio nzuri, Mheshimiwa Rais anafanya kila wakati kurekebisha hizo kasoro. Anaunda kamati kila wakati kurekebisha kasoro ndani ya mifumo ya serikali. Mnakumbuka wakati fulani haki jinai ilikuwa inalalamikiwa, akaunda tume maalum ya haki jinai, tuchambuane tuone wapi pana matatizo, mapendekezo yamekuja, anayafanyia kazi. Juzi alikuwa na kikao na TNBC, wakuu wa mikoa wenu walikuwa kule Dar es Salaam, amezungumza, watu wakalalamikia mfumo wa kodi. Mheshimiwa Rais akaunda na tume ya kupitia mfumo wa kodi wa nchi hii ili tuondoe manunguniko ya watu, tukae kwenye nchi yetu kama Watanzania wa daraja moja. Haya yote anayafanya si kwamba hana kazi nyingine za kufanya, nia yake ni kuwafanya Watanzania na wawekezaji tukae kwenye nchi yetu kwa amani. Tunamlipa nini rais wetu huyu? Nini tunachoweza kusema asante kwake? Kwa Wanaludewa, wana Njombe, mimi niwaombe mambo mawili. La kwanza, muombeni. Ni mwanadamu, anachoka. Muombeni Mungu amtie nguvu, asimame kwa ajili ya nchi yetu. Wakati mwingine kutatokea maneno, Mungu ampe moyo wa kustahimili, na ninyi muwe jeshi lake kubwa nyuma yake, mkisema mama, twende, tunataka Tanzania iliyo bora. Mkifanya hivyo mambo mengi yatakuja. La pili, mumuunge mkono. Mumunge mkono kwa kazi zinazofanywa, muunge mkono serikali yenu, viongozi wenu mlionao hapa waungeni mkono, na wakati wote mtamani kuwa na Ludewa na Njombe ya watu wanaopendana na kuthaminiana.
在木兰港拥有一家钢铁厂。
Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Xu Xinda, ni Managing Director wa kampuni ya Fujian Hexingwang Industry Tanzania Corporation Limited, kampuni ambayo imewekeza Tanzania kwa miaka 8 na ikiwa inamiliki kiwanda cha nondo kilichopo Mkuranga, mkoa wa Pwani.
我谨代表公司及整个集团站在这里，感谢总统阁下萨米亚·苏鲁夫·哈桑授予了我一个我已经为之奋斗了很长时间的项目。我非常感谢他和政府对我的信任，让我能够进行投资。
Nimesimama hapa kwa niaba ya kampuni na group zima kumshukuru Mheshimiwa Rais Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha mradi ambao nimehangaika kwa muda mrefu. Namshukuru yeye pamoja na serikali yake kuniamini ili niweze kufanya uwekezaji.
我感谢工贸部及其在我努力奋斗取得成功时与我共事的所有部长。
Nashukuru Wizara ya Viwanda na Biashara na mawaziri wote niliowahi fanya nao kazi wakati nahangaika kufanikisha uwekezaji wangu.
Tu mradi huu umekuwa ni mradi wa kihistoria, umekuwa na historia ndefu, lakini rasmi toka umeanza kuandaliwa mpaka tulipofika hatua hii.